Nimesikia hapa kwamba msimu huu tumefanya vizuri, pembejeo ziko mzuri nyingi, lakini nataka niwaambie toka nikiwa Nanyamba, kila niliposimama kilio cha korosho na salfa, korosho na salfa, wakulima wanaibiwa salfa zao na watendaji wetu wa serikali. Nimechukua hatua Nanyamba, nimechukua hatua Kitama, nimechukua hatua Tandahimba, leo nimezungumza Newala, na hapa nazo taarifa za wizi.
Hii ndiyo taswira halisi ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, ambaye ni mwenye kuonesha kuchukizwa na vitendo vya ulaghai vinavyodaiwa kufanywa na watendaji wa serikali wasiokuwa na nia njema kwa wananchi. Haswa hapa nadhihirisha bayana kupambana kuwa na undani wa taarifa hizo zenye kuchukiza na kuogofya dhidi ya wananchi.
Na hapa nazo taarifa za wizi, wizi wa salfa. Wakulima tumeanzishia mfumo wa kupata salfa badala ya mfumo wa zamani. Salfa nyingi inakuja hapa, watu wananunua, wanavusha mto. Leo tunaleta salfa kwa mtu lengwa, na tulisema watu wajiandikishe kwa elektroniki, lakini kazi ile ifanywe na watendaji wetu wa vijiji, watendaji wetu wa kata na maafisa ugani, lakini maafisa wale wa vyama vyetu vya ushirika tuliowachagua na wao washiriki. Wakulima wamejiandikisha. Sasa kinachofanyika, wale watumishi, watendaji wa vijiji, kata na watu wa AMCOS sio waaminifu. Salfa zikija wanajifanya wanachukua orodha wakulima, wanaiba namba za mkulima, alafu yeye anachukua huku anaficha huko, huyu anamwambia salfa yako bado, namba yako si imepotea, inabidi usajili tena. Lakini wakulima wanaona toyo na bajaji zikiwa zimebeba salfa usiku usiku. Taarifa zinazonazo kule Maumbika. Nianze na ghala la AMCOS la Mitema lililoko kijiji cha Mandala, kata Muungano. Nashukuru sana mmewakamata Ismail Salum Bolele wa Maumbika aliyeiba mifuko 30 ya salfa ya mkulima na maboksi matatu ya dawa za maji aina ya pacha, kwa ushirikiano na mtendaji wetu wa kijiji wa Maumbika AMCOS Bwana Sharafi na Lapa ambaye ni katibu wa AMCOS wa Tengulengu, pamoja na Yusuf Ahmad Selemani katibu wa AMCOS ya Mitema na Bwana Kazumari Saidi Kuliona mwenyekiti wa AMCOS Mitema. Hawa wamehusika kwenye wizi wa salfa ya wakulima.
Katika ziara hiyo, News Update Media imepata nukuu kadhaa za Waziri Mkuu akizungumza na wananchi wa Mtwara na kuagiza kamanda TAKUKURU wilaya Newala kuwachunguza na kuwachukulia hatua watumishi.
Kamanda TAKUKURU wilaya upo? Chukua hayo majina wafuate. Mimi nikitoka hapa wewe wafuatilie. Kamata wote waanze kuwahoji mmoja mmoja. Chukua wote wanenda kawahoji mmoja mmoja, na ukikuta makosa kila mmoja fungulia chaji kwa makosa yake. Kama hawana makosa waache waendelee na kazi zao. Lakini taarifa tulizonazo ni hizi: wakulima wanalalamika salfa zao hazijafika, wao wamezuia, wamechukua namba, wamezichukua wao, wameenda kupeleka mahali, watakuambia mpeleka wapi. Wabane mpaka waseme. Ukiwaacha hawa, serikali yetu haitaaminika. Itaonekana baki mtendaji wa kijiji akiiba, si ndio mtumishi wetu wa serikali? Chukua hatua dhidi yake. Sawa TAKUKURU? Na nipate taarifa ya matokeo ya uchunguzi wako. Wale ambao unajua una hatua, wewe chukua, afu niambie tu 1 2 3 nimechukua hatua, nimewafikisha mahakamani, hawa wamepelekwa kwenye mamlaka yao nidhamu, ili kila mmoja awajibike. Swala la wizi wa salfa likome.
Mkulima apate kadiri alivyoandikisha, anatakiwa apate mifuko 8, apelekewe mifuko 8. Mifuko 5 apelekewe 5. Salfa ni nyingi. Rais wetu amechangia bilioni 58 ili kupunguza gharama kwa wakulima. Alafu mtu mmoja tu kijijini huko kwa mamlaka yake alionayo, alafu anachukua hizo salfa zake. Haya kamanda, wewe endelea na hao. Umechukua majina, wasaidizi wangu mpelekee majina pale ili aanze kazi mara moja. Mimi nikitoka tu wewe anza kushughulika nao, wafuate huko huko Mitema huko.
Sambamba na hilo, Waziri Majaliwa amemwagiza mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas Ahmed kusimamia utekelezaji wa mkataba wa usambazaji wa umeme vijijini REA wilaya ya Newala unaotekelezwa na mkandarasi wa Central Electric International Company ambaye alipaswa kukamilisha mradi huo kufikia Aprili 2023.
Umeme kasi ndogo, tumeleta wakandarasi huku kila halmashauri na tunatarajia wafanye kazi yao, na tumesema mameneja wa TANESCO msimamie. Meneja wa TANESCO upo? Meneja wa TANESCO wa mji, si wa wilaya, upo? Upo eh? Hebu simama hapa waambie wananchi kwa nini wabunge wanalalamika vijiji bado havijajengwa umeme wakati tumeleta wakandarasi. Waangalie wale kule.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa jina naitwa Hassani Kipende, ni kaimu meneja TANESCO Newala. Kwa kifupi ni kwamba mkandarasi spidi yake sio nzuri. Mara ya kwanza aliandikiwa barua na meneja wa mkoa, alafu mwaka huu mwanzoni kuna kikao kilifanyika kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa ili kujadili changamoto zake na kwa kujua na kwa nini haendi na kasi inayotakiwa. Baada ya hapo tulitegemea kwamba kasi itakuwa kubwa, lakini haikuwa hivyo. Tarehe 9 mwezi wa 8, ina maana ni mwezi huu, mkurugenzi wa REA pamoja na mwenyekiti wa bodi ya umeme vijijini tulikutana na mkandarasi katika ukumbi wa mkutano wa halmashauri ya Newala. Amepewa maagizo kwamba ndani ya mwezi huu wa 8 anatakiwa awashe vijiji 25. 5 ni vya Newala mjini na 20 ni vya Newala vijijini. Baada ya hapo mwezi wa 9 amepewa idadi ya vijiji kuwasha. Tunategemea kwamba itakapofika mwezi wa Oktoba, mwezi wa 10, kwa upande wa Newala vijijini atakuwa amekamilisha ujenzi. Na
Wakati huo huo, akaruhusu wananchi nao kutoa maoni yao juu ya swala hilo.
Meneja, mmempima vizuri huyu kwamba ana uwezo wa kazi hiyo? Wanaonekana kama mmehangaika sana naye.
Uwezo, ukiangalia historia ya nyuma, alikuwa na uwezo mzuri sana.
Ndio tatizo sasa ni nini?
Tatizo sasa hivi flow ile, yani ule mtiririko wa kuleta vifaa sio mzuri.
Pesa mmempa,
Pesa hakuna tatizo la malipo kwa upande wa mkandarasi.
lakini hataki kuleta vifaa,
Spidi yake sio nzuri.
bado mnamlea
Ndipo hapo mkurugenzi
na mmempa malengo ya mwezi huu amalize vijiji 25, 5 mji, 20 kule.
ndio 20, yes.
Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 14
Ulitegemea amalize vijiji vingapi?
kwa mwezi,
Kama mpaka mwisho 25, leo tarehe 14, kesho tarehe 15 nusu mwezi, ulitarajia amalize vijiji vingapi? Na mpaka leo amemaliza vijiji vingapi?
kikao kilikuwa tarehe 9 mwezi wa 8. Kwa hiyo tulikuwa
Wewe umemwambia mwishoni mwa mwezi huu, manake mwezi huu vijiji 25. Mpaka leo vijiji vingapi?
hajawasha tokea tulivyomwambia.
Hivyo una matumaini na huyo? Kwa nini msisimamishe? Hakuna wazabuni wengine wa kufanya hiyo kazi?
Mkurugenzi wa REA
Watanzania wanataka umeme.
sawa.
Watanzania wanataka nini? Wewe ni nani?
Meneja wa mkoa.
Wa mkoa, hebu tuambie.
Asante.
Asante Waziri Mkuu, mimi nitaka niongezee, mkandarasi alikuwa anakwama kwa fedha na utatuzi ambao wizara uliokuja nao ni kuwafungulia wale wakandarasi LC ili waweze kununua vifaa, na LC mkandarasi huyu amefunguliwa mwezi huu tarehe 4. Kwa hiyo sasa ameanza kuleta vifaa, na ndio maana mpango huo wa kuwasha vijiji, kwa sababu aliongezewa muda mpaka Desemba, na huu mpango aliopewa wa kuwasha vijiji anatakiwa avikamilishe Novemba.
Nyuma mlipokuwa mnampa hii LC alikuwa anatekeleza kwa mujibu wa mikataba?
Ya, sasa nyuma mwaka jana kulikuwa na changamoto ya bei ya kondakta kutokana na vita na
Pamoja na bei hizo za kondakta hiyo unayoisema, je, una uhakika na mpango uliompa atakamilisha?
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Usiwe na mashaka, tuna wakandarasi wengi wanatafuta kazi na wananchi wanataka umeme. Una mashaka tuambie, tuondoe, tulete mwingine.
Ni kweli, na mkandarasi amepewa maagizo na mwenyekiti wa bodi, atapimwa mwezi huu na mwezi Septemba. Endapo ile plani ataifanya, maana yake wataona kwamba atakuwa amefanya vijiji karibia 78.
Nataka kumpima lini? Kipimo chake itakuwa lini?
Kipimo kitafanyika mwezi huu mwishoni na mwezi Septemba mwishoni.
Tarehe 30. Tarehe 30.
Yes.
Kuona kama anakamilisha malengo.
Baada ya hapo hatua za kimkataba zitachukuliwa kama hatofikisha.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fuatilia na usimamie mkataba huu, tuone kama anachokisema meneja mkoa kinafikiwa malengo. Hatuwezi kukaa na mtu kwa muda wote huu anahangaika hapa, tumemlipa, vifaa vipo, sasa hivi transformer zinapatikana nchini, waya zinatengenezwa nchini, vyuma vinatengenezwa nchini, amekwama nini? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, chukua hiyo nafuatilie mradi huu na wakandarasi wote wa mkoa huu kuona kama wanatekeleza miradi hiyo vizuri. Hawa mameneja hawa waweza kukwama kuchukua hatua kwa sababu wanategemea mamlaka zao za juu. Ikishindikana, wewe niambie tu kwamba huyu imeshindikana, mimi nitachukua hatua hiyo.
Pia Waziri Majaliwa ameongeza kwa kusema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inaendelea kuboresha huduma mbalimbali za kijamii nchini zikiwemo za afya, hivyo amewataka wananchi waendelee kuipa ushirikiano.
Lakini pia nimepita hospitali ya wilaya, hospitali ya halmashauri. Kwenye eneo hili nataka niwaambie, huko awali kulikuwa na mfumo wa kuwa na hospitali za wilaya, lakini sasa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameanzisha mpango wa kuwa na hospitali kubwa ya hadhi ile ya wilaya katika kila halmashauri, na ndio inayojengwa hapa leo hii. Hii ndio hospitali ya halmashauri hii ya Newala. Ile kule mjini ni hospitali ya halmashauri ile ya mji zenye hadhi zinazofanana. Kitoka hapa mgonjwa, rufaa yako ni Mtwara hospitali ya rufaa, na ukitakiwa kwenda mbali zaidi unapata rufaa ya kwenda hospitali ya kanda iko pale Mikindani. Sasa wana Mtwara mnataka nini? Jipigieni makofi. Mama Samia oye! Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI alipokuja hapa alizungumzia afya na akaeleza mkakati wa wizara yake wa kuboresha huduma za afya. Lakini nataka niwaambie, na serikali hii Dr. Samia Suluhu Hassan anataka kuona Watanzania tuhangaiki swala la dawa hospitalini. Kila mgonjwa akienda hospitali dawa azikute kule. Kila halmashauri inapata mgao wa dawa kutoka MSD na mfuko wa afya unaitwa Basket Fund, na halmashauri hii inapata pesa sio chini ya milioni 45 kila mwezi. Nataka niwaambie wananchi, Dr. Samia Suluhu Hassan analeta hizi fedha, hataki kusikia mwananchi anakwenda hospitalini alafu daktari unamwandikia madawa unamwelekeza kanunue duka la Kitangari pale, wakati dawa na pesa ipo. Narudia tena, Dr. Samia Suluhu Hassan analeta hapa milioni 56 kila mwezi kwenye halmashauri hii, sio kule Newala mji, halmashauri ya wilaya hii mpya hii yenye vituo hivi vinne, zahanati hizo chache na hospitali ambayo haijaanza.
Ukituleta miezi mitatu mitatu milioni 200 kama na 10 na ngapi, 20 na ngapi, 18 huko. Sasa swala la dawa hapa hakuna tatizo lolote, utalipata hapo hapo kituoni dawa. Rais hataki kusikia mwananchi unakwenda unaandikiwa cheti, alafu anakuambia cheti hicho nenda pale Kitangari kuna duka moja linaitwa Lupanda sijui. Nenda duka la Lupanda kanunue dawa. Unasikia DMO marufuku.
Na kuongeza kwa kusema serikali imedhamiria kuendelea kuboresha huduma za afya nchini.
Mkuu wa wilaya simamia hili, wananchi wasipate shida, dawa zipatikane vituoni. Nunua dawa za magonjwa ya maeneo hayo.
Serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeshatoa zaidi ya bilioni 117 na kujenga vituo 234 vya afya kote nchini kwa ajili ya kusogeza huduma karibu kwa wananchi. Hapa katika halmashauri hii ya Newala DC, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tayari wamepokea milioni 250 katika kituo cha afya Malatu ambacho kinajengwa na tayari kuna fedha imetengwa milioni 150 kwa ajili ya kununua vifaa tiba katika kituo hichi cha afya cha Malatu. Hivi alivyovitaja Mheshimiwa mbunge, wana Newala DC wawe na imani na serikali yao hii awamu ya sita itatafuta pesa na pale zitapopatikana tutaendelea kujenga vituo vya afya vya kimkakati katika maeneo mbalimbali ikiwemo hapa Newala DC na haya maeneo ya Nandwahi, Mkwedu, vile vile na Chihangu kama Mheshimiwa mbunge ambavyo ameomba.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Maji, moja ya jukumu letu kubwa ni kuhakikisha taasisi za umma kama shule, vituo vya afya, zahanati, hospitalini, sokoni, tunapeleka huduma ya maji ya uhakika. Hapa shuleni pia tumeleta maji, maji yanapatikana. Watoto mnapata maji hampati? Nilitaka kujihakikishia isije ikawa yanatoka sisi tunapokuja, kwa sababu maji yapo, tunaamini yanachochea ufaulu wenu, ndivyo sivyo? Tutumie vizuri maji, tuhakikishe ukienda kutumia bomba, ukifungua, ukimaliza funga, ili usimsababishie mwalimu mkuu bili kubwa, afu kesho akashindwa kulipa bili, maji yakakatwa, si ndio eh? Lakini yote hayo mtambue jitihada za Mheshimiwa Rais, mama yetu, bibi yenu Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye ndiyo anasisitiza na sisi tunatekeleza. Kwa hiyo huduma hii ya maji mnayoendelea kuipata hapa shuleni tutaendelea kuimarisha. Ameleta shilingi bilioni 84, tuna mradi mkubwa wa Makonde, na namna ambavyo tutaendelea kukamilisha mradi ule, hapa kuna tenki kubwa la milioni 6, ujazo wa milioni 6, alafu linakuja kusambaza. Kwa hiyo hii idadi ya maji mnayoyapokea kwa sasa yatakwenda kuimarika zaidi, mara tatu zaidi.
Hii ni News Update Media na mimi ni Asha Mhina kutoka Mtwara.